Bwana, kama unavyoona mwamba ndani ya suti amependeza kweli kweli. Erasto Lucas, bwana unatisha sana.
Nashukuru sana.
Hongera sana kwa hii neema na hongera sana kwa kukamilisha agano.
Nashukuru sana.
Okay, ni vijana wengi ambao huwa si rahisi kufikia hatua hii ambayo wewe umeifikia siku ya leo. Nyuma yako hapa ni chombo. Furaha yako ikoje?
Namshukuru Mungu kwa sababu amenitetea, amenifikisha leo. Nilitamani na Mungu amenitendea. Namshukuru Mungu sana na furaha. Nirudie tu kusema kwamba siwezi nikajisifu kwamba mimi ni mjanja sana au na hela sana. Ni Mungu tu amenisaidia. Yeah.
Bwana Erasto Lucas leo ndani ya suti ndugu yangu.
Yeah, kweli hii ngoma imetoka Thailand.
Thailand, milioni ngapi zimedondoka hapo?
Hii kama tatu hivi ukipiga na chini kule. Yeah.
Okay, hongera sana. Mtazame bibi harusi. Huu ni muujiza bwana. Bibi harusi, furaha yako ikoje baada ya kupata mume wako sasa?
Kwa kweli na furaha sana, Mungu ni mwema. Ni maombi yangu sana kwa muda mrefu, nilikuwa namuomba Mungu, nafunga, naweka na yeye agano, lakini leo hii nimempata mume wangu, mume wangu wa milele. Nampenda sana.
Unampenda sana baba, umesikia?
Nimesikia hiyo.
Anafanya nini?
Ananipenda sana.
Bibi harusi, tunaomba kale ka feeling kabla ya kuvishwa pete ya ndoa, ulikuwa unajisikiaje?
Ilikuwa ni tofauti kwa sababu ni tamaa moyo wangu toka zamani kwamba na mimi nije kuwa kama watu wengine jinsi walivyo kwenye ndoa zao.
Erasto Lucas, sogea hapa kidogo. Katika kila jambo au kila mambo makubwa kama haya, huwa kuna watu pia wapo nyuma yako ambao wamekuwezesha kukamilisha hili jambo. Sio rahisi kulifanya pia peke yako, wapo watu ambao wameshirikiana nao. Shukrani za pekee zimwendee nani?
Shukrani zangu za pekee kubwa kabisa zimwendee baba yangu wa kiroho, The Sniper One, Nabii Joshua Makondeko, kwa sababu amenilea tangu kipindi hicho mwaka 2018 mpaka leo mwaka 2025. Ndio sasa kwa neema na upako ulioko juu yake pia na malezi ya kiroho, ndipo leo Mungu wake amenibariki. Nimepata pia mke wangu Janet. Kwa hiyo namshukuru sana, amesimama na mimi katika kunionya, kunifundisha, kunielekeza, na mpaka leo katika unyenyekevu na usikivu na kufanya yale yote ambayo alikuwa ananielekeza na kunifundisha, Mungu wake amenisaidia, nimepata mke mwema.
Wow. Wazungumza na vijana wale ambao wanakutazama. Unawaambia nini?
Katika hilo kwanza ulioniuliza, nizungumze na vijana ya kwamba wawe na kiongozi wa kiroho, na wanapokuwa na kiongozi wa kiroho wamuheshimu, kwa sababu katika kumheshimu kuna baraka. Kwa hiyo wakishabarikiwa lazima Mungu atawapa kile kilicho chema, na wakishapata kile kilicho chema watakuwa na amani katika maisha. Kwa hiyo na pia katika hilo vijana nawaambia tu kwamba msiogope kuoa. Ya, mtu mwingine anaogopa kuoa kwa sababu amesikia habari kwamba ndoa ni ngumu. Umeelewa? Ya, ukishawaza kwamba ndoa ni ngumu na itakuwa ni ngumu. Lakini kwamba ukiwaza ndoa ni nyepesi, itakuwa nini? Ni nyepesi. Kwa sababu hata maandiko yanasema vile aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo mimi binafsi nimeona ndoa ni nyepesi, na ndio maana pia Mungu amenisaidia nimeingia ndani ya ndoa. Inawezekana pengine walio kwenye ndoa wanapitia magumu.